Tuko hapa kwa ajili ya ufunguzi wa kampuni yetu ya Event Architect, kwa sababu watu wengi tulikuwa tunafanya kazi huko ndani ndani, lakini wakawa wanataka sana kujua kuja ofisini kwetu kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa wateja wetu tumewafanyia urahisi, tumefungua ofisi yetu ambayo iko Oyster Bay opposite Oyster Plaza karibu na Chipso. Ukifika hapo tutakuhudumia vizuri. Tuko kwa ajili ya kufanikisha au kutimiza ndoto za watu wengi katika upande wa mapambo. Na kwa sisi tulivyokuja kwa sasa hivi ni kwamba tulikuwa tunafanya mapambo ndio, lakini sasa hivi tunafanya mapambo kidigitali. Yaani nikisema kidigitali kwamba kila kitu kinakuwa digital. Hata mtu anaweza akasema kwamba natamani labda harusi yangu ingefanyika Maldives, labda tuseme mfano, lakini hana uwezo wa kwenda Maldives. Kwa hiyo kinachofanyika tunamfanyia setup digitally, yani kidigitali tunamfanyia setup ambayo inakuwa ina kama Maldives, sio Maldives lakini inakuwa kama Maldives. Kwa hiyo karibu Event Architect, tuko kwa ajili ya kuhudumia wateja wetu. Namba zetu za simu tutazitoa and karibu sana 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 sana. Msiogope kama kuhusu bei, si kuhusu nini, tupo kwa ajili ya kuhudumia mteja yoyote kwa kiwango chochote. Tuko hapa kwa ajili ya kusort Watanzania, tuko hapa kwa ajili ya kutatua matatizo ya Watanzania. Kwa hiyo karibuni sana Event Architect, tuko kwa ajili yenu.
Okay, mtu akitaka kuipata Event Architect kupitia Instagram anaipataje? Lakini vile vile mnahusika na event za aina gani hasa?
Tunahusika na events zote, tunahusika na wedding decorations, tunahusika na baby shower, tunahusika na bridal shower, engagement, event zozote, birthday, pajama parties, tunafanya events zote. Na kwa Instagram tunatumia Event Architect Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante sana.
Haya,
Sorry, kilichonisukuma ni utofauti wa wao na watu wengine wanavyofanya kazi, kwa sababu mambo mtakayoona ni makubwa. Mimi mwenyewe si unajua mimi ni mtu wa filamu, kwa hiyo napenda seti. Kwa hiyo wana seti nzuri, kampuni ina seti yani kali, sijui niwaambie nini. Kwa hiyo Watanzania na washauri kuanzia sasa, sherehe yoyote, party yoyote, waje hapa. Yeah.
Nimeambiwa wiki ijayo una event yako pia, zao la hapa hapa.
Ina pajama party. Yani na pajama party LAMATA Village Entertainment tuna pajama party. Unajua pajama party? Party ya pajama party. Kwa hiyo tutakuwepo nao na wenyewe watakaofanya kila kitu. Nafikiri kuanzia pale mtaona jambo kubwa na nitaleta kwenu, mtaona sasa kila mtu mwenye sherehe, una harusi, una birthday, sijui una event yako kubwa kiasi gani, sisi tupo kwa ajili yako yani. Utaenjoy. Ukitaka uonekane kama uko sijui wapi huko utawekwa. Ukitaka uonekane sijui kama uko mlimani huko, yani kila unachokitaka wewe wanakufanyia setup, unaonekana uko hapo.
Okay, Pajama Party ita involve wasanii wote ambao wako Lamata Village ama ni wasanii ambao pia wengine wako nje ya Lamata Village?
Ni Lamata Village, ni wasanii wa Lamata Village wote pamoja na marafiki wa Lamata Village, wale watu wa karibu wa Lamata Village tu. Ni special. Hii tutaifanya kwanza kama Lamata Village. Baada ya hii kama Lamata Village sasa tunakuja kufanya yenyewe kubwa ya Mtanzania yoyote kutoka sehemu yoyote, nchi yoyote, tunafanya bonge moja la pajama party.
Unakumbuka mara ya mwisho kuna kipindi kidogo cha nyuma uliwahi kuposti reality show Mom and Daughter. Hudhani huu ndio wakati wa kutoa sasa architect wako kwa ajili yako kwenye event kusapoti na wewe Lamata Village ikajaribu pia kuirudisha ile reality TV show kati ya Kajala pamoja na Paula?
Muda umefika, mtaona mambo. Yaani mambo ni mengi, sio hilo tu, kuna mengine mengi utayaona.
Lakini pia tutegemee hiyo reality show kati ya Kajala na Paula.
Yaani jiandaeni, jiandaeni.
Hiyo yote utapewa support na The Architect Event.
Yes.
Chochote cha kushare na mashabiki kuhusiana na Lamata Village, series zako ambazo zinafanya vizuri sasa hivi, ukizungumzia miongoni mwa series ambazo zinatazamwa sana ni Jua Kali, eh? Na watu wanasema Lamata sasa hivi sio milionea, ni bilionea.
Ni nani? Kwa sababu gani jamani? Sio kweli. Nachoomba waendelee kuangalia Jua Kali na kazi zingine zinakuja nyingi mpya nzuri. Nachoweza kusema watakula chakula kitamu.
Unajua kile chakula kitamu na watengenezea vitu vitamu. Yeah.
Kuna mtu anaitwa Cox Dawa Yao, nadhani umemuona mtandaoni. Huyu ni mtu ambaye anatumatuma sana comment, eh? Na alisema anatamani siku moja kufanya kazi na wewe, na wewe ulishawahi kumjibu kwamba hilo tunalifikiria. Bado anaendelea kufikiriwa, lakini apart from that, jua kali inaisha lini ama ndo tunaendelea kuchomwa na jua?
Jua ni kali, yaani jua lishawahi kuzima. Lini wewe toka ulipozaliwa? Basi waendelee kusubiri. Jua litawaka, lakini sisi kwetu linawaka kila siku.
Okay.
Ikifika muda itaisha, lakini jua bado lipo linawaka kama kawaida.
Na watu wapi ambao wanakutafuta especially waigizaji, waandika script, kwako inakuwaje?
Na wasupport sana tena hasa wanawake, bila sababu sana wanawake kwa sababu najua mimi nilikotoka na nilipo. Kwa hiyo hata sasa ukiangalia kwenye kampuni yangu nina wanawake wengi ambao wanajifunza, wengine director, wengine kuandika, wengine kwenye crew. Kwa hiyo napambana nao. Na jitahidi kupambana na watu tulikotoka wote huku chini tukue kwa pamoja. Yeah.
Swali la mwisho ile, kuna siku uliposti Instagram zamani kidogo, TBT ilikuwa, uliwahi kuaga mwembamba, ukasema huu mwili kumbe ulikuwepo. Unajichukia sasa hivi mwili wako, una plani ya kupunguza ama kuongeza kitu chochote kwenye mwili wako?
Sasa mwili ukiuchukia ndio kwako utafanyaje? Of course hamna mtu anayependa unene na kuna wengine wanaupenda ndio wanaenda kuujaza. Yaani kila mtu ana kitu chake, lakini kiuhalisia ni kwamba nishai kuuchukia, lakini baadaye nikasema na uhitaji tu kwa sababu nilipelekwa sehemu nikaona watu, nikasema Mungu asante kwa huu mwili. Na ushukuru tena, wala sina shida nao, na upenda kama ulivyo. Ila nitapungua kwa sababu ya afya jamani. Unajua afya ni kitu muhimu. Hautakiwi kuwa mnene. Na wewe twende wote gym.
Thank you for your time.
Twende gym. Asante.
Tunamalizia hapo dakika 3 tu.
Asante jamani.
Fast fast.